Habari zenu wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya haiba, na leo tutazungumzia kundi la mwisho la wachangamfu hawa ambao wanaitwa ENFP, ambao wanajulikana kama washabikiaji hodari. Washabikiaji hodari, na kama umesahau hizo herufi, E inasema badala ya extrovert, N ni intuitive, F ni feelers na P ni perceivers. Kwa hiyo tutaangalia hawa haiba ya ENFP ambao wanajulikana kama washabikiaji hodari. Sawa? Na baada ya kumaliza hili kundi la ENFP, tutaanza sasa katika masomo yajayo kuangalia kundi la wakimya na wapole wale, na tutaangalia makundi yote manane ya wale wapole. Kwa basi tuanze na tumalizie na wao wachangamfu hawa ambao ni ENFP, ambao ni washabikiaji hodari. Tuanze kwanza na maeneo ya imara. ENFP ni wachangamfu na ni wakarimu na wanapenda sana kuzingatia hisia na mawazo ya kila mtu bila kujali kama we ni mtu mzima ama ni mdogo, kijana ama mzee, au una elimu au una elimu, au kama una dini au una dini. Ni watu ambao wanapenda kuzingatia na kuheshimu mawazo ya kila mtu. Na pia ni hodari sana katika kushabikia na kuhimiza maendeleo na mafanikio na malengo ya watu wengine, hasa wale ambao wanasaidia na ambao wanahusika na kusaidia jamii. Lakini mara nyingi huwa ni washabikiaji wazuri sana. Hata kama malengo yako yanaweza sio ya kusaidia jamii, lakini ni watu ambao wakikupenda na wakipenda kile ambacho unajaribu kukitekeleza, basi watakushabikia kwa moyo wote na watakusaidia. Na hawa watu ENFP hawapendi kuhukumu watu na wanapenda sana kujumuika na watu, na ndio maana wana marafiki wengi pia kwa sababu ya ule ukarimu wao na mara nyingi sio wasaliti hawa ENFP. Na kwa sababu ya ile hali ya kutopenda kuhukumu watu hata kama hawakubaliani na mawazo yao, ninawafanya sana kuwa na marafiki wengi katika maisha yao, kwa sababu watu wengi huwa wanafurahia kukaa na watu ambao hawahukumu, na mimi nikiwa mmoja wao. Kwa hivyo ENFP ndio maeneo yao ya hodari ni kwamba ni watu ambao hawapendi kuhukumu sana mawazo ya watu, hata kama mawazo yanaweza yasiwe na mantiki au yasiwe na ile nini ile yanaweza sio na maana ile, lakini bado wataheshimu mawazo yako. Lakini pia ni watu ambao wako tayari kuzingatia mtazamo wa watu wengine hata kama hawakubaliani nayo, kama nilivyoeleza hapo awali, wanapenda kuzingatia mitazamo ya watu wengine. Na pia ni hodari katika kujenga mahusiano na watu mbalimbali bila kujali jinsia, umri, utamaduni na rangi. Kwa kifupi ni kwamba hawa ENFP sio wabaguzi, ni watu ambao wanakubali watu wa kila aina katika maisha yao. Imradi tu kwamba una mtazamo ambayo ni mipana, sio mtu ambaye una misimamo mikali au mtazamo mmoja tu katika mambo yani. Ila hata hivyo bado watakukubali, ila watakujaribu kushawishi kwamba huwa una tabia ya kuzingatia mitazamo ya watu wengine. Lakini pia wa ENFP sio wakorofi na ni wepesi kusamehe na wanapenda kuwa na amani na watu wote, na ni watu wanaopenda pia kutabasamu, na pia ni wavumilivu na ni wafundishaji wazuri wa elimu au falsafa au nadharia, aidha wawe mashuleni ama mavyuoni. Na pia ni hodari sana katika ufundishaji wa watu katika ngazi zote za elimu, aidha iwe chekechea ama shule ya msingi ama shule ya sekondari ama iwe vyuo. Na pia ni wanasanaa hodari na ni waandishi hodari na pia ni wasomaji hodari wa vitabu. Ni watu ambao wanapenda sana elimu. Hawa pia kama ENTP huwa mara nyingi wanakuwa na elimu ya juu sana, ni kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana kujiendeleza kielimu wa ENFP kama ENTP. Halafu ENFP ni hodari sana katika malezi ya watoto wachanga na kusaidia watu wasiojiweza na wazee. Pia ni hodari sana katika kusoma tabia na hisia za watu kwa haraka. Wanapenda sana kuwapa watu uhuru wa kufanya vitu wanavyotaka. Ni watu ambao sio walazimishi, yani wanapenda kukupa uhuru wa kufanya kile ambacho unataka, hata kama ikiwa ni kibaya, bado watakuachia ule uhuru wako wa kuweza kufanya yale ambayo yanakufurahisha wewe. Na pia ni hodari sana katika sanaa kama mambo ya uchoraji na mambo ya uandishi wa vitabu, na pia katika mambo ya usomaji wa vitabu. Ni watu ambao wanapenda sana mambo ya sanaa na usomaji wa vitabu na uchoraji. Na pia ni watu ambao wanasamehe watu kwa haraka na pia sio wachoyo. Ni watu ambao wakibarikiwa wanapenda sana kusaidia watu, kushare hela zao ama kushare vitu ambavyo wanavyo kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa ni watu ambao sio wachoyo, ni watu ambao ni wasaidifu, wanasaidia sana watu na ni wakunjufu mno. Na pia ni watu ambao wana shauku sana kujua vitu vipya, pia wana shauku sana kujua Na kufahamiana na watu ambao ni wapya, bila kujali dini zao ama makabila yao ama taifa lao. Na ni watu ambao pia wanaridhika sana, wanaridhika haraka katika maisha. Sio watu ambao wanapenda penda sana fedha, yani fedha kwao sio kipaumbele kikubwa katika maisha yao. Ni watu ambao wanaridhika sana katika maisha kwa haraka. Wao kipaumbele chao sana ni kufurahia na kujumuika na watu, na pia kufahamiana na watu wapya na kujifunza mambo mapya, na pia katika mambo ya kuchunguza vitu vya asili ama uchoraji ama kwenda katika makumbusho kujifunza vitu mbalimbali vya historia. Ni watu ambao wanapenda sana vitu kama hivyo, hasa katika mambo ya historia. Ni watu wazuri sana katika mambo ya historia hawa. Wanapenda sana mambo au masomo yanayohusiana na historia na falsafa. Sasa tuangalie maeneo yao dhaifu. Maeneo dhaifu hawa ENFP kama ENFJ hawa. ENFP maeneo yao dhaifu ni kwamba wako tayari kuficha ukweli na kunyamazia mambo ili kutoumiza hisia za watu. Mahusiano na watu kwao ni muhimu sana kuliko ukweli, na wasipokuwa waangalifu inaweza kuwapelekea pia kuwa wanafiki. Lakini pia ni vigumu kufanya maamuzi magumu ambayo yanapelekea kuumiza hisia za baadhi ya watu, kwa sababu wanapenda sana kuwa na amani na kila mtu, na pia sio hodari sana katika kazi za mikono, na sio watu wa mpangilio sana na utaratibu, na mara nyingi sio wachambuzi wa kina wa mambo, na ni vigumu sana kuonyesha baadhi ya misimamo yao kama wakigundua hiyo misimamo inaweza kuumiza baadhi ya hisia za watu. Na pia ni vigumu kuonyesha baadhi ya mitazamo yao kama wakigundua kwamba hiyo mitazamo yao inaweza kuumiza baadhi ya hisia za watu. Na wanapenda sana kuahidi ili kutoumiza hisia za watu, na mara nyingine wanasahau kutekeleza hizo ahadi. Na ni vigumu sana kwa hawa ENFP kufocus katika mijadala mirefu yenye maelezo mengi. Wao mara nyingi wanapendelea maelezo machache, labda kama hiyo mijadala ina hoja au ina nini zile topic ambazo zinawavutia. Vinginevyo huwa ni watu ambao wanaboreka kirahisi, na ni vigumu sana kwao kufocus katika vitu ambavyo havivutii. Na pia sio hodari sana katika kukumbuka kutekeleza ahadi, na sio hodari sana katika kujali muda, ratiba na kanuni, na sio watu wenye misimamo sana. Ni rahisi sana kubadili misimamo yao mara kwa mara. Na sio watu wa dini sana, ila wanaheshimu sana dini za watu wengine, na pia wana mawazo mengi mazuri, lakini sio hodari katika nini, katika vitendo na katika utekelezaji. Lakini pia ni watu ambao pia ni wasahaulifu sana katika mambo fulani fulani. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya maeneo dhaifu wa ENFP. Katika vitu ambavyo wanapenda ENFP, wanapenda sana amani na utulivu, wanapenda sana kushabikia maendeleo au kushabikia kampeni za kusaidia jamii. Wanapenda kutetea wanyonge, wanapenda sana mambo ya sanaa, usomaji wa vitabu na uandishi. Wanapenda michezo na safari, kama kusafiri safiri kila wakati. Wanapenda pia kutoa ushauri, wanapenda kupatanisha watu, wanapenda sana kusimulia mambo, hasa mambo ambayo yanahusiana na nini, mambo ya historia na sanaa. Na wanapenda sana kuenda katika maeneo kama makumbusho hivi kwa ajili ya kujifunza historia. Na ni watu ambao pia wanapenda pia wanyama, hasa katika nchi za magharibi huku. Wanapenda sana wanyama wa kila aina bila kujali kama ni wanyama ambao ni wa ajabu ama sio ajabu sana. Na wanapenda sana wanyama watu ambao ni ENFP hawa. Na wadudu na mimea na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vinavutia sana. Katika vitu ambavyo hawapendi hawa ENFP, hawapendi unyanyasaji wa watu, hawapendi uonevu, hawapendi ukiukaji wa haki za binadamu. Watu ambao hawapendi sana mashindano hayo, kwa mfano katika mashindano ya hoja, katika midahalo, ni watu ambao huwa hawavutiwi sana hivyo vitu. Na ni watu ambao pia hawapendi kazi za mikono sana, ni watu ambao sio hodari katika kazi za mikono, labda kama ni kazi za uchoraji na uandishi, lakini kama kazi nzito za mikono, sio engineer na ujenzi, ni maeneo ambayo huwa hawako hodari sana. Na pia ni watu ambao hawapendi migogoro, pia hawapendi ukorofi, na pia hawapendi watu ambao hawapendi vitu ambavyo vinahusisha itikadi kali ama misimamo mikali. Katika watu ambao wanawapenda ESFP, wanapenda sana watu ambao ni wachangamfu, watu ambao ni wacheshi, watu wanaopenda sanaa na usomaji wa vitabu na uandishi. Wanapenda sana watu pia wanaopenda kusoma vitabu, wanapenda watu ambao wana mitazamo mipana ya maisha, ambao wanapenda kuangalia vitu katika mtazamo mbalimbali. Pia wanapenda sana watu ambao wanajali hisia na matatizo ya watu. Pia wanapenda watu ambao sio binafsi.
Katika watu ambao hawapendi au ENFP, hawapendi watu wakatili au wagomvi, hawapendi watu ambao ni wanyanyasaji ama waonevu, hawapendi watu ambao hawajali hisia na matatizo ya watu, hawapendi watu ambao ni binafsi ama ni wabaguzi, hawapendi watu wasio na mitazamo mipana, pia hawapendi watu wenye misimamo mikali mno, na pia hawapendi watu wasiozingatia mitazamo ya watu wengine. Kazi wanazopenda kazi ambazo wanazipenda wa ENFP, wanapenda sana mambo ya walimu na mambo ya ushauri, ni eneo hilo ambalo huwa wanakuwa hodari sana hawa. Pia wanapenda sana kazi ya kushabikia malengo ya wengine. Kwa mfano kama una jambo fulani unajaribu kulitangaza, basi wao ni wazuri sana katika kushabikia jambo lako ama kulitangaza katika namna ambayo inakuvutia mno mpaka watu wanaweza wakakubaliana na ile bidhaa ama na kitu ambacho unacho. Na pia ni watu wazuri katika mambo ya nini ya masoko, kwa mfano marketing katika biashara, ni wazuri sana katika kufanya marketing au masoko. Wazuri sana pia katika mauzo, ni wazuri sana katika eneo, kwa sababu wanajua namna ya connect na watu katika hisia, kihisia na pia katika kimantiki. Na pia ni watu ambao ni wazuri sana, wanapenda sana kazi za kujitolea, za kusaidia jamii. Pia wanapenda kazi za uwakili, kuwakilisha watu. Sana sana katika kuwakilisha labda nini niseme, kuwakilisha watu na pia kuwakilisha bidhaa katika mambo ya masoko. Hayo ni watu ambao ni hodari sana. Na pia ni hodari sana katika kusaidia watoto na wasiojiweza. Pia wanapenda sana kazi za udaktari na kazi za unesi. Wanapenda pia kazi za uongozi ambazo zinahusisha nini, diplomasia, kama kuwakilisha watu, kuwakilisha nchi, kuwakilisha kijiji, kuwakilisha. Ni watu wazuri sana katika eneo, sababu ni watu ambao wanapenda sana kuongea na ni wazuri katika kuzungumza na kusimulia vitu katika namna ambayo ni ya kuvutia mno hawa ENFP. Kwa sababu wana ile karama ya kuweza kuconnect na watu kwa urahisi, kwa yani kihisia na pia na kimantiki. Na pia ni watu ambao wanapenda sana kazi katika makumbusho, yaani katika kazi za makumbusho, zile namna ya kueleza historia, kueleza chimbuko la kitu fulani, ni wazuri sana katika hilo eneo. Kwa hiyo hizo kazi ambazo ENFP wanazipenda sana wa. Na katika kazi ambazo hawazipendi ENFP, hawapendi kazi za wanajeshi, hawazipendi hizo. Hawapendi kazi za ushindani, hawapendi kazi za ujasiriamali, hawapendi kazi za kuongoza kwa mabavu na ubabe, hawapendi kazi za kuamrisha watu, hawapendi kazi zinazojali sana maslahi binafsi kuliko hisia za watu. Pia hawapendi sana kazi za mikono na kama kazi za ujenzi na kazi za kompyuta ni kazi ambazo hawazipendelei sana hawa ENFP. Na pia zile kazi ambazo zina ratiba kali zile, wanapenda kazi ambazo zinawapa uhuru wa kuweza kufanya mambo yao kwa uhuru, yani kwa namna ambayo wanapendelea wao kuliko kuwekewa mipaka nini masheria na makanuni na maratiba. Ni kazi huwa ambazo hawazipendelei sana. Sasa katika mahusiano ENFP ni watu ambao pia wana mahaba na ni hodari sana katika kuonyesha hisia za mapenzi na kwa wenzi wao, na pia huwa ni watu ambao hawana aibu hawa. Ni watu ambao wako tayari hata kuonyesha mapenzi yao kwa wenzi wao hadharani, hawajalishi kwamba watu wanafikiria nini. Wakikupenda na kuonyesha mapenzi ama kukubusu ama kukumbatia, mara nyingi huwa hawaonagi aibu. Wanaweza kufanya hilo jambo popote pale, ama inaweza ikawa ni hadharani au nyumbani, popote pale, wao ni watu ambao hawana aibu, ni watu ambao wanajivunia sana wapenzi wao mbele ya watu yani. Yani wakikupenda watakutangaza kwa kila mtu kwamba fulani bwana da ni mtu ambaye anampenda sana, na kama wakiona umefanya kitu cha ambacho ni kizuri cha kuvutia, basi ni watu ambao ni watakushabikia kwa kila mtu, watakumwambia kila mtu jinsi gani unavyojivunia wewe. Kwa watu ambao ni wako katika mahusiano, watu ambao wanajivunia sana wapenzi wao, na watu ambao wanawashabikia wenzi wao, wapenzi wao, marafiki zao mbele ya watu wengine, ama kwa wazazi wao, kwa marafiki zao. Ni watu ambao huwa sio asiri, wanapenda sana kushabikia wenzi wao na marafiki zao na wapenzi wao. Na pia ni mara nyingi wanaonyesha upendo wao kama nilivyosema hapo awali, kwa kukumbatia, kwa kubusu na kwa maneno, huku wakiangalia machoni, na wanajivunia sana wapenzi wao wakiwapenda, na pia wanapenda kuwashabikia wapenzi wao katika kila sekta. Ama kazini utakuta wanaongelea kuhusu marafiki zao na wapenda kwa watu, au wakiwa mashuleni au wakiwa nyumbani. Ni watu ambao ni wanajivunia sana marafiki zao na wapenzi wao. Na pia ni wavumilivu na wanajali sana wapenzi wao, na wanapenda sana kuwashirikisha wapenzi wao ama wenza wao marafiki zao katika kila kitu inahusiana na mipango ya maisha au katika shughuli za nyumbani kama kupika ama kufua ama kusafisha ama kuchora. Ni watu ambao ni washirikishi mno, wanapenda sana kufanya vitu na marafiki zao na wenzi wao na wapenzi wao. Ni watu ambao mara nyingi sio binafsi, ni watu ambao wanapenda sana kushirikisha watu katika mambo yao. Na pia wakikupenda hawa ENFP wanakupenda kweli kweli na wanakupa moyo wote na hawabakizi.
Na kama nilivyosema hapo awali, wakikupenda na kwa moyo wako wote, basi wanakujali na kujivunia, na watu wote watajua, dunia nzima watajua kwamba wewe ni rafiki yao na wewe ni mwenzi wao, wakikupenda mno. Lakini pia mara nyingi wanavutiwa sana na wenza ambao ni waongeaji, wachangamfu, wanaopenda sana sanaa, wanaopenda kusafiri na wenye mtazamo mipana ya mambo. Na wenza hao ambao wanawafaa sana ni wale ambao ni intuitive, wana ile kipengele cha N kile. Kwa wenza ni ENFJ, INFP, ENFP, ENTP, INFP, INFJ, INTP, INTJ. Watu wenye haiba hizi wanawafaa sana wa ENFP, kwa sababu ENFP wanataka watu ambao wana mitazamo mipana ya maisha na watu ambao pia ni waongeaji, wanaopenda sana elimu na falsafa. Kwa hivyo watu wenye aspect ya N wanawafaa sana wa ENFP. Alafu ENFP katika mahusiano ni hodari sana katika kusoma hisia za wapenzi wao kwa haraka, na ni hodari katika kujua namna ya kufurahisha wapenzi wao. Na pia ni wepesi kuwa na wivu katika hatua za awali za mwanzo za mahusiano, lakini wakisha kujua na kuamini basi wanakuwa na uelewa mno. Na ni wepesi kuridhika haraka katika mahusiano, maana sio watu wanaotaka makuu, ili mradi kwamba wanapendwa na kujaliwa. Hawatajali kama aidha wewe ni maskini au ni tajiri au una elimu au hauna elimu. Ni watu ambao wanaridhika haraka sana katika maisha. Ili mradi tu kwamba wakiona kama unawapenda na unawajali na unajivunia nao, basi huwa unaridhika haraka tu. Ni watu ambao hawataki makuu katika mahusiano au katika maisha kwa jumla. Na pia ni watu ambao watakusapoti na kwa upande wako kila wakati, watakupenda bila kukusaliti, watakutetea. Ni watu ambao ni wanalinda wapenzi wao au marafiki zao na wanawatetea, na pia wanawashabikia wapenzi wao ama marafiki zao wanapokuwa wamefanya jambo jema au jambo ambalo wanajivunia. Ni watu ambao ni wepesi sana kushabikia na kutangaza. Na pia hao NFP pia wanahuzunika haraka, lakini wanapoa haraka na huwa hawatunzi vinyongo. Wanakasirika haraka na wanahuzunika haraka, lakini huwa hawatunzi vinyongo kwa muda mrefu. Mara nyingi huwa wanasahau haraka na wanasamehe haraka. Sio watu ambao wanabeba vinyongo, ni wasamehevu, wanasamehe watu kwa haraka mno. Lakini pia NFP wanapenda kupewa uhuru na pia wanapenda kuwapa uhuru wenza wao, marafiki wao kufanya vitu ambavyo wanavipenda, mambo yao binafsi bila kuwapeleza peleza. Ni watu ambao huwa wakikupenda hawatakupeleza, sijui naomba simu yako naangalia unaongea nani, wakikuona labda unafanya kazi sijui kupeleza sijui nini madokumenti yako ama kupeleza mifuko yako ya suruali. Huwa ni watu ambao hawapendi kuwapeleza peleza wenzi wao, marafiki zao. Wanapenda sana kuwapa uhuru wenzi wao na wapenzi wao, na vile vile pia nao wanapenda pia kupewa uhuru. Wao hawapendi kupelezwa au kunyimwa uhuru. Wakishagundua kwamba ni mtu ambaye ni mlazimishi na unawapeleza peleza, wapi uhuru wa kufanya ambao wanataka, basi hiyo inaweza kapelekea kuwa na mahusiano ambayo ni magumu mno, na mara nyingi huwa hawapendi watu ambao wanapeleza peleza, kwa sababu ni watu ambao wanapenda uhuru au NFP hawa, na pia wanapenda kuwapa wenzi wao uhuru. Kwa hiyo kama umeoa mtu ambaye ni NFP, jaribu kuwapa uhuru, jaribu kuamini, jaribu kuwa mnawasiliana kila wakati ili kutoondokana na nini, kuondokana na ile hali ya kupelezana pelezana ile. Kwa lazima muwe wazi kwa kila mtu na muongee, na pia mpeane uhuru wa kuweza kufanya mambo ambayo mnataka. Kwa hivyo NFP wanapenda sana uhuru katika mahusiano, na ni watu ambao hawalazimishi. Kwa mfano wakikupenda, wakijua kwamba wao labda uko tayari, hawatakulazimisha, watakupa uhuru wako kuamua kuwapenda ama kutowapenda. Ni watu ambao ni waelewa sana katika eneo la mahusiano, hawa NFP hawa. Na katika malezi ya watoto, wanapenda kuwafundisha watoto wao kujenga tabia ya kuwa na maadili na kujali hisia za watu na kuwa na huruma. Pia wanapenda kuwajengea watoto wao tabia ya kuridhika na kile walichonacho. Ni watu ambao wanapenda watoto wao kuridhika haraka, wasione watu ambao wakupenda penda mali, sijui fedha na vitu. Kwa hiyo NFP kama wazazi huwa wanapenda kuwajengea watoto wao tabia ya kuridhika na kile walichonacho. Na pia NFP ni wavumilivu mno kwa watoto wao na ndio hodari sana katika kutia moyo watoto wao, na wanapenda kushirikisha watoto wao katika shughuli hasa za sanaa kama uchoraji, uandishi, usomaji wa vitabu. Mara nyingi wanajaribu kuwajengea watoto wao tabia ya kupenda kusoma vitabu na kujiendeleza kielimu. Na pia ni rahisi kugundua karama na talanta za watoto wao mapema, lakini pia wanawapa uhuru watoto wao kufuata njozi au malengo yao binafsi. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba NFP ni watu ambao wanajali sana uhuru wa watu binafsi, wanapenda sana kuwapa watu uhuru wa kuchagua yale mambo wanayofanya, na hivyo hiyo pia wanawafanyia watoto wao, watu wao wanawapa pia ule uhuru wa kufuata vile vitu ambavyo wanataka ambavyo vinawafurahisha.
Na ni wazazi ambao huwa hawajali sana kama watoto wao wamefanikiwa sana kimaisha au la. Ni watu ambao huwa wanajali uhuru wa mtu. Kama umefanikiwa au hujafanikiwa, imradi kwamba wewe una enjoy na unafurahia maisha yako, basi hakuna shida. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wanajali sana uhuru wa watu na ni watu ambao hawapendi kuhukumu watu. Na pia hawapendi kuhukumu watoto wao na watu kwa ujumla, hawapendi. Na pia huwa ni watu ambao hawapendi kutoa adhabu kwa watoto wao kwa kuchapa yani. Ni watu ambao sio kuchapa chapa na kupiga piga watoto wao. Mara nyingi wanawaeleza watoto wao tu kwa ukarimu na kwa upole, na ikifikia hatua ya kuchapa labda kwamba watoto wao wamefanya kosa ambayo ni kubwa sana, ila mara nyingi huwa hawapendelei kuchapa watoto wao. Wanapenda kutoa adhabu katika namna nyingine, lakini sio kuchapa. Na pia watoto wengi wa hawa ENFP hawa wanakuwa wana maadili mema na ni watu ambao wanatoto ambao wanakuwa wanapenda sana sanaa na uchoraji na elimu na uandishi na usomaji wa vitabu. Na pia hawa ENFP wanapa uhuru watoto wao kuchagua wenza ambao wanawataka bila kuwekea masharti mengi. Mara nyingi wanapa ule uhuru watoto wao kuchagua wale ambao wanamtaka bila kujali kama huyo mtu ni huyo mwenzao labda ni wa kabila lingine au taifa lingine, mradi kwamba tu kwamba huyo mwenzao wamempenda na wanaenjoy maisha, basi kwa hiyo ni cha muhimu zaidi kuliko dini ya mtu au kuliko kabila la mtu au kuliko nini vitu vingine. Kwa hiyo ENFP ni watu ambao wanapenda sana kuwapa watu uhuru, hawa ambao ni wanajulikana kama washabikiaji hodari. Katika maisha wanapenda sana kusaidia watu katika ushauri, kutoa elimu na utatuaji wa migogoro. Pia wanapenda sana mambo ya sanaa, kusomaji wa vitabu na uandishi. Pia manyumbani mwao unaweza kukuta pia kuna vitabu, library ya vitabu, unaweza pia kukutana na nini na picha ukutani za sanaa, za uchoraji. Pia utakuta mara nyingi wanapenda sana kuandika barua au kuandika, ni wazuri sana katika maeneo hayo. Na pia ni wazuri katika nini kuwasiliana na watu hawa ENFP, kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana watu. Lakini pia wa ENFP katika maisha hawapendi kuamrishwa na wanapenda sana kupewa uhuru na kuwapa watu uhuru wa kufanya mambo. Ni watu ambao hawapendi kuamrishwa. Ukitaka kukutana nao hawa ENFP, wao anza kuamrisha amrisha na kulazimisha kufanya mambo. Hapo ndo utaona upande wao mwingine. Huwa hawapendi hicho kitu, huwa kinawakera mno kuwa unalazimisha ama kuamrisha ama kuwapeleleza. Huwa hawapendi hivyo vitu, wanapenda sana kupewa uhuru wao. Hiyo unaona sana katika nchi za nini, nchi za magharibi huku, hasa Ulaya na Marekani. Alafu mara nyingi wanapenda watu wa aina haiba, wanapenda watu wa haiba zote. Ni watu ambao sio baguzi, mradi tu kwamba hao watu wawe na mitazamo mipana, wasiwe na misimamo mikali ya ajabu ajabu, wasiwe na itikadi kali. Kama wagundua kama mtu ambaye ana misimamo mikali, mitazamo mikali ambayo haibadiliki, basi hiyo kwa huwa hawavutiwi sana wa. Ndio maana watu ambao wanawafaa sana wa ENFP ni watu ambao wenye mitazamo mipana ya maisha, ni watu ambao huwa wanakubali kuzingatia mitazamo mingine, iwe aidha hiyo ya dini au ya kisiasa au hiyo ya nini, ya mambo kadha kadhaa. Kwa hivyo ni watu ambao wanapenda sana watu ambao wana haiba zote, lakini hasa wale ambao wana mitazamo mipana ya maisha na watu ambao wako tayari wanapenda kujiendeleza kifalsafa na kielimu, badala ya kukaa sehemu moja. Na pia wanapenda watu ambao ni wachangamfu. Na pia katika maisha wanapenda sana kujitolea kusaidia watu kimawazo sana sana, sababu watu wa ENFP kama nilivyosema hapo awali ni kama sio watu ambao wanajali sana fedha, na mara nyingi huwa sio watu ambao wamefanikiwa sana ile kifedha, watu ambao watu wana maisha ya kawaida tu. Kwa hivyo unaweza sio na hela nyingi za kusaidia, lakini wanaweza wakawa na mawazo mazuri ambayo wanaweza kusaidia kimaisha. Na pia kwa hawa ENFP, furaha na amani katika jamii kwa ni muhimu zaidi kuliko fedha. Na pia ni walimu na washauri wazuri sana katika maisha, ni wasomaji hodari sana na wa hisia na tabia za watu. Pia wanaheshimu na kuzingatia mtazamo wa kila mtu. Ni hodari sana katika kutumia mantiki na hisia katika ufundishaji wa uelezaji. Pia wanaridhika haraka sana katika maisha, sio watu wa kupenda fedha sana na mali na utajiri. Sio kama hawapendi, ila ni kwamba sio kipaumbele kwao. Na pia mara nyingi wanapenda kuepuka ugomvi na fujo zisizo na maana, na pia huwa wanafurahia na kushabikia maendeleo ya watu wengine. Ni watu ambao hawana wivu wivu ule wa mafanikio ya watu wengine. Ni kwamba kuna mafanikio basi watakushabikia, watashirikiana na mafanikio yako. Na kwa hiyo ndio hizo sifa za ENFP hawa ambao ni washabikiaji hodari. Basi huu ndio mwisho wa ya zile haiba 8 za kwanza za wale wachangamfu hizo ambazo tumeziona. Na kama upata muda unaweza kaziangalia upya tena ukaziangalia. Alafu katika video zinazokuja 8 tutazungumzia kuhusu haiba za wale wapole wale, na tutaangalia kwa kina. Kwa hivyo kama ndugu yangu anayesikiliza hii video, kama una sifa nyingi za ENFP hawa, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe ni nani? Wewe ni ENFP. Na kama nilivyosema hapo awali, hakuna ubaya wowote kuwa haiba aina yoyote, hakuna ubaya kwamba wewe ENFP au ENTP au hakuna ubaya, kila mtu Yuko tofauti, na Mungu amefanya hivyo makusudi kwamba watu wa tofauti kwa ajili ya kusaidiana, na pia kila mtu ana maeneo yake imara na maeneo yake dhaifu, ili kutunyenyekeza tusiwe nini, tusiwe na watu wenye kiburi, sababu kila mtu ana eneo ambalo ni imara langu, kwa kunaweza nikawa ni dhaifu. Kwa hivyo tunakuwa tunasaidiana namna hiyo, na mimi sasa ambayo eneo ambayo wewe ni imara, mimi ni dhaifu, unakuwa unanisaidia mimi. Kwa hivyo ni jambo ambalo la kawaida, wala si jambo la kuogopa au jambo la kujisikia vibaya kama ni mtu wa haiba fulani. Ni kitu cha kawaida kwa sababu kila mtu yuko nini, kila mtu yuko tofauti, na maeneo ambayo yuko dhaifu unakuwa na fursa ya nini, ya kujirekebisha na kutafuta ushauri na namna ya kuimprove katika maeneo ambayo hauko imara, yani katika maeneo ambayo uko dhaifu. Na katika maeneo ambayo imara unakuwa unaendeleza tu na unatafuta namna ya kujirekebisha, namna ya kujiimprove ili kuweza kuishi na watu vizuri katika jamii, na pia sio kuishi na watu tu, lakini pia namna ya kuweza kuainisha vile vitu ambavyo vinakufaa katika maisha yako, kama hiyo mwenza ama hiyo ni kazi. Kwa vitu ambavyo ni muhimu sana. Ndio maana somo la haiba ni somo muhimu sana kujua jinsi watu walivyo, ili kuweza kuishi vizuri na watu, na pia iweze inakusaidia nawe pia kujijua vizuri na kujua ni vitu gani ambavyo vinakufaa wewe katika maisha yako na watu ambao wanakufaa. Basi asanteni sana kwa kusikiza hii video. Video ambayo itakuja tutaanza na kundi la kimya, ambao kundi ambalo tutaanza nao ni kundi la INTJ. INTJ. Ndio kundi ambalo tutalianzia leo la wale wa kimya, wale wapole. Basi asanteni sana kwa kusikiza hii video. Tuonane tena katika video ijayo. Asanteni na kwaherini.